Be happy till end month. Mimi niko na swali. Nitaongea hadi iishe. Kitu nataka nikwambie nyinyi, everyone. Kama uko na beef na mtu, ama maybe aliiba pesa yako, maybe kuna venye alikudanganya umetumia vitu vyako, baadaye unajua mimi nikiangalia hii kitu from the beginning, macho yangu inaanza kufunguka. Kama Charles alikuja akasaidia wakati Fred aliepa ile alitolewa kwa ile mission ya kwanza kukita wakina Chorea. Na kaa chini angalia venye Charles alikuwa anakimbia, anang'ang'ana na wale magaidi. Hadi ikafika mahali akalipwa pesa na wale magaidi, alafu magaidi wakarudi tena akachukua hiyo pesa tena. Na before magaidi achukue hii pesa, Charles alikuwa tu mtu mzuri. Before arogwe hadi arudi upande wa machawi kule, alikuwa tu mtu mzuri. Sisi sote tulimpenda. Hadi ali-explain, alisema yote pale kwa studio, akamwambia senior, don't post this video. Hadi akasema ile siku walikuwa naenda kutafuta Chorea, venye Dave alipangwa kuuliwa, akatapika yote akasema pale. Lakini baada ya hapo akasema tena namba alichange, akaokoa Ibrahim, akaua watu wawili, yeye akatoroka. Hayo yote Dave amekaa hivi anasikia tu. Kumbe ako na uchungu na ile pesa alitumia kule kwa OC. Usiwahi shikia mtu bifu kwa sababu alikudanganya. Wengine wanafaa kufa tu. Kana sasa mtu kama huyu Elvis anasaidia nini? Na mimi nikisema watu wanakasirika na mimi. Nilisema from the beginning this guy is not mtume. Watu wanaambia, oh, acha kuongelea mambo ya watume. Mimi hakuna mtume anaongelea kwake vibaya. Lakini mtu kama Elvis hawezi tubeba ufala. Hawezi tubeba ufala venye anatubeba ufala. When the same same person, Mungu, roho ya Mungu anaingia kwako alafu unalezea mambo ya Mungu. When the same same person unasema uko na beef na Fred na Jared na Charles. Na Charles ameexplain vizuri, yeye akasema yeye analipia Jared direction ya kwenda kule.